Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Amen. Kwa majina naitwa Askofu Simon Mabula Masunga wa jimbo la Geita Kaskazini. Tunamshukuru Mungu sana, tumekuwa na semina nzuri, semina ambayo imehudhuriwa na wachungaji 126. Jimbo letu lina makanisa 142. Lakini wachungaji waliohudhuria waliopata neema ya kufika kwenye semina hii walikuwa 126, hao ni wachungaji, lakini kuna wajumbe wengine ambao walikuwepo zaidi ya 90. Kwa hiyo tumekuwa na conference ya watu 216 kwa ujumla, maana wajumbe wengine ni kama vile wazee wa kanisa na wake za wachungaji na wengine. Tunamshukuru Mungu sana sana, tumekuwa na conference nzuri ya baraka. Tunaishukuru sana makao makuu imetutumia mjumbe mzuri sana ndugu Kanemba, amekuwa baraka kubwa sana katika kongamano letu la jimbo letu. Tunamshukuru Mungu sana.
Pengine unazungumziaje sasa maagizo ambayo yametolewa upandaji wa makanisa?
Katika conference hii imekuwa ni conference ya tofauti kabisa tangu tuanze conference za miaka 13 ya mwisho. Hii imekuwa ni conference ya ajabu sana, kwa sababu imekuwa ni conference iliyojaa matunda. Katika vikao vyetu kulikuwa na malengo ya kuwa na wanafunzi wa 40 kwenye chuo cha kupanda makanisa, lakini tunamshukuru Mungu sana, wachungaji wamejitoa kwa moyo wa kupenda. Vyakula vyote vya wanafunzi pale chuo cha kupanda makanisa kuanzia tarehe 3 mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 10, kwa miezi mitano kimetolewa chote kwa mchango ya hiari ya wachungaji. Lakini kama hii haitoshi, ibada ya jioni hii nimekuwa na mzigo, Bwana aliniambia niwaambie watu wafadhili watu hao 40. Tunamshukuru Mungu sana, tumepata wafadhili 41. Yaani kila mchungaji atakayekuja kusoma kwenye chuo chetu mwaka huu tayari ameshafadhiliwa ada yake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana na naishukuru sana ofisi kuu ya TAG kwa kutumia kiongozi katibu ujumbe mzuri sana wa upandaji wa makanisa. Katika kuhubiri kwake amesisitiza umuhimu wa kupanda makanisa na umuhimu wa kuzuia maeneo kwamba hii ni eneo langu. Tufuate katiba na mwongozo unavyotuagiza kwamba kila kilomita moja lipandwe kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kweli tumeipokea ujumbe huu na watu wamebarikiwa sana na watu wameelewa na wamepata hali ya kupanda makanisa. Lakini cha ajabu sana ambacho naweza kusema ni muujiza na haijawahi kutokea tangu tuanze konferensi za majimbo ni kwamba ameita watu ambao watapanda makanisa zaidi ya kuanzia makanisa mpaka 5. Tunamshukuru Mungu tumepata mtu mmoja amesema yeye mwaka huu pamoja na kanisa lake atapanda makanisa 5, na wengine makanisa 4, wengine makanisa 3, na wengine makanisa 2, wengine kanisa moja moja. Jumla ya ahadi zilizoahidiwa kupanda makanisa mapya mwaka huu yamejumuisha tumepata makanisa 106. Ni jambo la ajabu sana na jambo la muujiza sana kuona jambo hili linakwenda kutendeka mwaka huu 2023. Tunaliombea watu wa Mungu hao walivyoahidi, Mungu awawezeshe, awape nyenzo na miundombinu ya kufanikisha maono yao.
Pengine nini wito wako sasa?
Wito wangu kwamba ni na wito wa aina mbili. Wito wa kwanza ni kuwatia moyo wale ndugu ambao wamesimama hapo kwa machozi wakilia kwenda kupanda makanisa. Niombe Mungu awatie nguvu, wasije kusimama tu kwa msimuko, waende wakatekeleze yale maono yao ambao wameyapanda. Lakini wito wa pili, Biblia inasema kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Nimwalike mchungaji yeyote kutoka popote alipo katika nchi yetu ya Tanzania, Geita kuna nafasi ya kufanya kazi. Haya makanisa yaliyoahidiwa hayo, wachungaji ni wachache ambao wamepatikana, kwa sababu katika tathmini yetu watu ambao wamejitolea kwenda chuo cha kupanda makanisa mwaka huu ni watu 40 tu. Kwa hiyo ukitoa 106 makanisa 40, tunakuwa na upungufu ya watumishi 66.
Kwa hiyo tunahitaji wachungaji 66 waje katika jimbo hili tukawapandie makanisa ambayo tayari wachungaji wamejitoa kwenda kuyapanda hayo makanisa. Karibuni sana sana jimbo la Geita. La msingi tufuate taratibu. Andika barua yako kwa mwangalizi wako na kwa askofu wako wa jimbo, na pia upate taratibu zote za kiuhamisho uje Geita. Geita kumekucha.
Asante sana. Kwa majina yangu ninaitwa Anael Gottlob Kalanjo, katibu wa jimbo la Geita Kaskazini. Tunamshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo amekuwa pamoja nasi toka tarehe 14. Mungu amesema nasi kwa namna nyingi sana, na tumemwona Mungu wakati alipokuwa akihubiri. Mnenaji mkuu wa conference hii Mchungaji Danstan Kanemba amehubiri ujumbe kuhusu mahusiano, kwamba kama tunataka uamsho lazima turudi kwenye mahusiano na Mungu kama mtoto na baba yake. Lakini pili, amefundisha kuhusu mahusiano ya kiongozi na wachungaji, mchungaji na kiongozi wake, na pia amefundisha mahusiano kati ya Roho Mtakatifu na mtu au na Mkristo. Mwisho amefundisha kuhusu nguvu ya Roho Mtakatifu na umuhimu wa maombi ili kutunza uwepo wa Roho Mtakatifu maishani mwetu. Mwisho kabisa tumekuwa na katibu mkuu ambaye amezungumza nasi kuhusu umuhimu wa upandaji wa makanisa, na kwa kweli ameleta hamasa kubwa ambayo imefanya leo tupate watu ambao watapanda makanisa 106. Tunamshukuru Mungu sana. Tumekuwa na conference ya ajabu yenye matokeo makubwa na tumepata mzigo mzito kwa ajili ya kwenda kufanya huduma kwa upya kabisa. Tunamshukuru Mungu, tunaishukuru Tanzania Assemblies of God kwa namna ambavyo wameona umuhimu wa kupanda makanisa. Zaidi sana tunaishukuru timu nzima ya makao makuu, wale waliotumwa, kwa namna ambavyo wamekuja wakiwa wamejiandaa kwa ajili ya kusema na wachungaji. Hamasa ni kubwa na matokeo ni makubwa. Tunamwamini Mungu kufanya kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Asante.